Anapofariki mwanadamu, anapokufa mwanadamu, anapoaga mwanadamu, mambo yote huondoka, vitu vyote huondoka, kama ni mali, kama ni pesa, zote huondoka, isipokuwa mambo matatu peke yake. Ya kwanza kasema sadakatul jariya, ni sadaka yenye kuendelea. Kama wewe ulifariki au ukafariki, ukifa utapata malipo kama ulifanya sadaka ya kuendelea. Sadaka ya kuendelea ni gani au ni ipi, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu? Sadaka ya kuendelea, mathalan umejenga msikiti, watu wakawa swali, wewe ukifariki wapata thawabu, ndiyo malipo yenyewe. Mathalan umejenga madrasa, wanafunzi wakasoma, ukifariki wapata thawabu, ndio malipo yenyewe. Mathalan umechimba kisima, watu wakawatumia maji yale kunywa, kuna mambo mengine, mahitaji mengine, wewe ukifariki wapata thawabu kulingana yale maji ambayo kwamba ulichimba. Ni sadakatul jariya, sadaka inayoendelea. Ya pili ni ilmu ambayo kwamba uliisomesha, kisha elimu ile ikawa na manufaa, kile uliyomsomesha akawa anaisomesha anaisomesha. Wewe ukifariki na ukifa wapata thawabu na malipo kwa yule mwanafunzi ambaye kwamba ulikuwa ukimsomesha na yeye akaisomesha na akasomesha. Na sio lazima uwe ni ustadhi au mwalimu msomeshe, yaweza ikawa wewe Allah amekujalia utajiri, una pesa, ukamfadhili mtoto akasoma madaris, kisha yule mtoto akatoka madrasa akaja kusomesha. Wewe utajiri uliyemfadhili na pesa zako na mali yako, huyu akifundisha upata thawabu. Ni malipo baada ya kufariki, ni malipo baada ya kufa. Huyu mtoto akiwa anasomesha au kijana akiwa anasomesha hiyo elimu, wewe kaburini unalipwa. Katika maisha ya barzakh kule utakuwa unalipwa thawabu, kwa sababu ule uliyemthamini uliyemsomesha anakuwa anaisomesha ile dini. Na ya mwisho ni waladun salih, ni mtoto mwema ambaye kwamba atabaki duniani na kusema Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ni mtoto mwema ambaye kwamba atabaki duniani mzazi wake amefariki na kumkumbuka kwa dua, akimwambia ya Rabbi Allahumma firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ewe Mwenyezi Mungu mrahamu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe baba yangu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe fulani. Sio lazima awe mtoto wa kuzaliwa, aweze ikawa ni mtoto mwema ambaye kwamba pengine wa